Hatimaye ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa Young Africans, hatimaye siku ambayo ilibatizwa jina kwa maana ya Pacome Deu kitaalam zaidi, Young Africans dhidi ya CR Belouizdad katika dimba la Benjamin Mkapa ni saa 1 kamili usiku, dakika 90 ambazo zitaamua hatima ya wananchi kuendelea kuwa na matumaini ya kwenda kucheza hatua ya robo fainali ama matumaini yao kuishia pale mpaka kwenda kuwabakisha kwenda kukamilisha ratiba dhidi ya Al Ahly, mabingwa muda wote wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Jana Dickson Job alisema ya kwamba atampiga kofi Joyce Lomalisa Mutambala, na sasa Joyce Lomalisa ameamua kumjibu Dickson Job ya kwamba Job, nitakukata kibao leo tukiruhusu bao hata shoot on target. Joyce Lomalisa ameamua kumjibu Dickson Job, beki wa kati wa Young Africans, baada ya jana kuposti na kusema ya kwamba atamkata kibao gosh gosh. Aliweka picha ambayo ilikuwa inaashiria kwamba alikuwa anamuonya kwamba nitakukata kibao, lakini sasa Joyce Lomalisa naye ameamua kumjibu Dickson Job kwa kusema ya kwamba Job, nitakutia kibao leo tukiruhusu hata shot on target leo dhidi ya CR Belouizdad nitakutia kibao. Ikumbuke ya kwamba hao wote ni mabeki wa Young Africans. Dickson Job ni beki wa kati, Joyce Lomalisa ni beki fullback wa pembeni, anacheza namba 3. Kwa hiyo basi akimuonya beki wa kati ya kwamba iwapo leo Young Africans wataruhusu hata shot on target, basi atamtia kibao. Ni kwa namna gani Young Africans wanaonesha wamejiandaa kwenda kupata ushindi kwenye mchezo huo na wako serious zaidi, wanaotaka mchezo na alama tatu muhimu katika dimba la Benjamin Mkapa. Kufanikiwa katika hilo ni vile ambavyo watajitoa na kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi kwenye mchezo ambao utakuwa na matumaini zaidi kwa Yanga kusonga mbele zaidi. Dickson Job yeye alikuwa amesema kwamba kimya, nitakukata kibao gosh gosh. Kumbuka hiyo aliposti jana Dickson Job akimuonya, picha ikiwa inaashiria ya kwamba alikuwa anamuelekeza kitu kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Leo imekuwa ni zamu ya Joyce Lomalisa kumuonya ya kwamba hawataki hata shoot on target CR Belouizdad waipate. Iwapo ataipata basi atapigwa kibao na Joyce Lomalisa Mutambala. Wewe kama shabiki na mwananchi, sogea Benjamin Mkapa ukaitazame burudani kabisa Yanga dhidi ya CR Belouizdad, namna timu yako inakwenda kutinga hatua ya robo fainali. Kama watapata alama tatu siku ya leo, zinaweza zikawa na matumaini zaidi, lakini kama watapoteza basi.